Baada ya Femi kunyoa nywele zake na kubaki kipara ili kuweza kuleta uhalisia katika sini yake ya kule kuumwa na kansa, kuna watu kibao wametokea ama wamejitokeza kwa ajili ya kumsupport Femi, na kama mnavyoona hapa pichani kuna Luka, lakini pia kuna mshikaji wa katikati hapo, wote wamenyoa vipara kwa ajili tu ya kumsupport Femi. Lakini bwana, hii issue imenichekesha kwa sababu haijaishia hapo.
Tunanyoa kipara jamani, kwa ajili ya Femi, kumsupport, kwa ajili ya Lamata, kwa ajili ya timu Jua Kali. Tunasupport wagonjwa wote wa kansa wasijihisi wapweke.
Mimi ni timu Jua Kali, hata kama sichezi Jua Kali, lakini Jua Kali ni yangu. Free cancer. Tuko tunamsapoti Femi.
Accept challenge ya free cancer na support watu wote wenye cancer. As you can see, nimenyoa kipara si kwa sababu ya fashion, lakini
Sasa hawa wote ni watu wa Lamata hawa, na wametokea katika kumsupport ama katika kukubali kile ambacho Lamata anakifanya, na utaona vitu vingi sana kupitia hii video kuhusiana na masuala mazima ya kunyoa nywele ili kusupport watu wa cancer guys, na vituko ni vingi kweli kweli. Stay tuned ujionee mambo. Baada ya Lamata mwenyewe kuweza kuondoa nywele zake kichwani, hii ilikuwa ni baada ya kuwanyoa wasanii wake vipara kina Femi, Luka na wale wengine wanafamilia pale. So Lamata naye akaamua kunyoa kipara kama hivi ambavyo mnaweza kuona. Lakini hii challenge ikawa sasa ndo imeanza, the challenge began. Na aliyefuata sasa katika swala zima la kunyoa ndo alikuwa Kajala hapa.
Mimi ni timu Jua Kali, hata kama sichezi Jua Kali, lakini Jua Kali ni yangu. Free cancer. Tuko tunamsapoti Femi na namsapoti pia my BFF Lamata kwenye hii kitu. So tunanyoa kwa ajili ya Femi. Lakini msapoti BFF jamani. Lamata, hebu nilipe kidogo. Hana hela tu. Jamani, tuacheni utani. Tunamsapoti Femi, free cancer. Unajua watu wengi wanateseka na ugonjwa wa kansa sana sana, wapo wengi. Ukienda hospitali ndio utajua. So sisi tuko tunawasapoti wote ambao wanasumbuliwa na magonjwa ya kansa. Tunawaombea Mungu aweze kuwapa na uweni wapone salama.
In short ni kwamba imetoka kwenye kusupport character ambayo ilikuwa inaigiza ina kansa na imeingia sasa katika kusupport watu ambao wanaumwa ile uhalisia ugonjwa huu hapa wa kansa, na hiyo ndio imekuwa maana halisi kabisa ya Mama Paula hapa.
accept challenge ya free cancer na support watu wote wenye cancer. As you can see, nimenyoa kipara si kwa sababu ya fashion, lakini ni kwa sababu ya kusupport wote ambao wanaugua ugonjwa wa kansa. Pia namsupport mamangu Lamata na movement yake katika series yake ya Jua Kali. Namsupport Femi. Mimi naungana na familia ya kina Luka kunyoa kipara kwa ajili ya Femi. Hii ni mara yangu ya kwanza ndugu yangu, tangu nimezaliwa naenda kunyoa kipara, sijawahi.
Huyu ni Mutra na amekuwa akifanya kazi na Lamata mara kadhaa, lakini tunamuona pia katika kazi ama tamthilia ambazo ni za Wakenya kule, ambazo wanashirikiana wa Tanzania na Wakenya. Tumemuona huko sana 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 akicheza kama moja kati ya wafalme huko. Lakini na yeye pia ametoa support yake kwa namna hiyo hapo kwa kunyoa kipara ili kumsupport Lamata pamoja na story yake.
Action. Namsapoti mama yangu, mwanangu mwenyewe mwenye roho nzuri, mtoto
Oh, sorry.
Action. Mtoto mwenye roho mwenye wa upenzi wa wasanii wote, naye si mwingine ni Lamata. Lamata, kwa kweli mimi nakuunga mkono, na unaona hapa wembe unaingia na nyoa kipara kwa ajili yako mwanangu, na kuunga mkono, na unaniona hapa mzee wako, na mzee unanipenda kwelikweli, sio masiara. Kwa hiyo mimi nanyoa hapa.
Sasa kilichonichekesha zaidi ni kupitia comments. Kuna mtu ameandika kwamba anakusapoti au anafanya majukumu yake kwa umri huo, alitaka anyoe kiduku. So hizi comments nyingine zimekuwa too funny kwa kweli. Kuna huyo anasema kwamba baba tunakujua nywele Nywele hujawahi kuwa nywele haijawahi kuwa rafiki yako bwana. Kuna huyu anasema kwamba wengine mnatafuta njia ya kuingia kwenye jua kali. So comments zimekuwa ni nyingi sana. Kuna huyu anasema kwamba we mzee acha kutudanganya bwana, mbona miaka yote unakuwaga na kipara tu. Kuna huyu anasema eti nanyoa kipara ilini umewahi kuwa na nywele ndefu? Mubaba sema unapenda para wewe. Kuna huyu anasema kwamba wengine ni manguli wa vipara lakini leo wanajidai eti wanamsupport Lamata. Tanzania yangu, wasanii wangu. Kuna video ambayo comments zake imenichekesha kama hii video baba yetu hapa. Baba huyu bwana kazi zake nyingi utazipata kwenye channel ya YouTube ya Joti, ambapo sasa hivi amekuwa akiigiza na Joti sana sana sana.
Tunanyoa kipara jamani kwa ajili ya Femi, kumsupport kwa ajili ya Lamata, kwa ajili ya timu Jua Kali. Tunasupport wagonjwa wote wa kansa, wasijihisi wapweke, wasijisikie vibaya, tuko pamoja nao. So nimekuja kukata nywele zangu na mimi kwa ajili ya kuwa support. Hi everyone. Lamata Leah.
Huyo ni Alice na ni moja kati ya memba wa timu Jua Kali pale, wana shughuli zao wanazozifanya. Naye pia ameweza kutoa support yake ya kukata nywele kwa ajili ya kusupport wagonjwa wa kansa pamoja na kumsupport Lamata kutokana na story yake bwana. Huyu nani tena jamani? Haya, anaitwa Kipotoshi huyo. Na Kipotoshi ni nani hasa? Niko kwenye industry na bado simjui vizuri. Anyway, ni mtu wa Cheka Tu huyu. Huyu ni msanii wa Cheka Tu.
Kidogo.
Leo tofauti kidogo.
Yes.
Sawa kunyoa.
Kwa Mkapa tunapiga upara kabisa hiyo.
Eh?
Eh.
Na hii kichwa ni tai. Nasikia brother. Zangu unataka kupiga kipara.
Yes, nataka nipige kipara na kama kuna mfanyakazi yuko pale jua kali hatonyoa basi Lamata hilo anachukua maamuzi magumu. Hatumchongei Eliudi kwamba aondoke, lakini yeye Lamata ataangalia na uzuri wa sini yake inaelekea mwishoni, ile ndoa hawafungi, kwa hiyo anarudi Mbeya na suti yake ya njano.
Eh. Ah, sema nilichogundua mwanangu wewe.
Eh,
Kwanza kabisa una ugomvi mkubwa sana na Eliudi.
hamna.
Kutokuwepo wewe, kutokuwepo jua kali ujue unateseka sana wewe. Kwa hiyo wewe kweli.
Yes, nyoa kweli.
Kwa sababu mchongee mwenzio au kwa sababu tuna support challenge ya cancer.
Ah, hapana. Lakini pia tunamheshimu Lamata. Yeye ana kiburi. Mwache hivyo hivyo.
Hii video nayo ni moja kati ya video ambazo zimenichekesha sana. Jamaa kweli ni comedian. Kwa hiyo design kama anamchongea Eliudi naye anyoe upara. Sasa Eliudi alichokifanya baada ya haya yote amekuwa akipost memes, eh?
Ndio ana kiburi peke yake. Kwa hiyo Kajala mwanasheria wangu na kwa wewe malizia huko.
Oh, nanyoa na mimi.
Unajua yeye anachoogopa kichwa chake ni kibaya Eliudi.
Mna bahati Eliudi kanikataza.
Basi sawa. Sasa tuende kwa Eliudi tukaangalie yeye amefanya nini. Amenyoa kipara ama anatupostia nini huko? Eliudi aliposti picha yake hii hapa na akawa imeandikwa caption nini ni meme, imeandikwa hivi: Eliudi akiendelea kumsikiliza Lamata ndio atapata muonekano huu hapa, bonge moja la komwe, alafu limenyoa kipara. Kumbuka kwamba hii ni edit jamani, hata kama mtu hujui mambo ya editing namna gani, lakini hapa lazima uelewe. So hii Eliudi ameandika, amepost alafu akaandika kwamba sio vizuri lakini na kwa nini uniwekee kaujazo kwenye kipanda uso? Lamata akapita hapo kwa kucheka sana. Na moja kati ya watu ambao hawajakata nywele zao huko kwenye jua kali basi ni Eliudi, yeye hajanyoa, na sidhani kama ni lazima kila mtu kunyoa, kwa sababu kuna kina Ana wanakataga nywele tu siku zote lakini hajanyoa upara. Kuna Eva Mchadange hajanyoa upara.
Mimi. Mama Chichi, mi sijui nifanye nini, yaani sijui nifanyaje anganile.
So Eliudi bado yuko na kipilipili chake kama kawaida.
Hali za wakati huu Watanzania wote na kila mtu ambaye unatutazama. Sisi hapa mbele yenu tunafahamika kama Waisa Comedy Show. Ni watu ambao tuliandaa show ya Waisa. Huyu mwenzangu anaitwa Kipotoshi, mimi
Sasa mbona anaongea kwa huruma? Anyway, ni vichekesho hatari na nusu. Sasa huyu ndio Eliudi, na hapa tena hii ni editing nyingine ama ni TBT jamani? Ameandika tu kwamba kikubwa kichwani akili zimo, na tunamuona yuko na bonge la para. Sasa hii kama sio editing basi ni video ya zamani, kwa sababu ukiangalia video zake nyingine yuko na nywele zake.
Nyie wakati wewe unasoma shule sijui mnasema head shoulder.
Okay, tumemwacha nani lenyewe?
Shida, sababu na maumivu ambayo wamekuwa wakipitia watu wengi kwenye ulimwengu huu, hasa wanaokumbana na changamoto mbalimbali za kiafya. Mi nimekuwa ni mwanga wa watu wanaougua kansa, na nina mtoto wangu anaitwa Exaudi ambaye ameugua kansa kwa kipindi kirefu na nimeweza kukaa naye Muhimbili zaidi ya miaka 2 akiendelea kupata matibabu. Haijawahi kuwa rahisi hata siku moja. Ni swala linalofanyika, mimi nikiwa ni mdau wa Jua Kali, naunga mkono jitihada za Lea Mwanamseke.
Basi sawa.
Naitwa Dahu, nimekuja hapa saluni, nataka kufanya kusupport challenge
The good thing ni kwamba hii issue haijaenda tu kwa mastaa peke yake, mpaka kwa watu wa kawaida nao pia wamefanya challenge.
ya Upendo Femi.
Okay. Kipara with style, hatari.
Yo. Goma.
Okay guys, mimi sina la ziada. Kikubwa usiache kuendelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment ili tuweze kwenda pamoja jamani. Na kama wewe pia hujanyoa kipara, basi wahi, maana nafasi ni chache sana za kunyoa kipara ili kumsupport Lamata. Mimi sina la ziada, bye bye.